Nam, heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Azam News, ikiwa leo ni mwaka 2019 na kualika katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Uchumi wa mwaka 2019 utapanda zaidi.
Watanzania wapokea mwaka mpya kwa mtazamo mbalimbali. Rais Magufuli aridhika na mafanikio ya mwaka 2018.
Kabla ya shule kufunguliwa tutaona maajabu sana. Inawezekana tukawa tumewezeka hii wiki moja hii.
Ujenzi wa madarasa mapya waleta matumaini mapya kwa wanafunzi waliokosa nafasi mkoani Arusha. Na kukatika kwa mtandao kwa zua malalamiko DRC, kura zikiendelea kuhesabiwa. Na mtazamaji wa Azam News unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Na moja kwa moja anaanza na taarifa hii isemayo Rais Dr. John Magufuli amesema mwaka jana 2018 umekuwa ni wa mafanikio na wenye historia ya aina yake, huku akiwataka Watanzania kuzidi kutoa ushirikiano ili kuyafikia maendeleo zaidi yaliyokusudiwa. Amesema hayo katika salamu zake za mwaka mpya kwa Watanzania ambao wameupokea mwaka mpya 2019 kwa mitazamo mbalimbali. Taarifa zaidi na Temaluge Kasuga.
Ni Januari mosi ya mwaka 2019 na hapa ni katika fukwe ya Coco Beach jijini Dar es Salaam ambapo baadhi ya shughuli zinaendelea kama kawaida baada ya kuukaribisha mwaka mpya. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam jinsi walivyopokea mwaka mpya.
Ni vizuri kwa sababu mwaka tumeuona salama, ndio ndo kama hivyo, biashara yetu ndo hivi, maisha yetu ni haya haya kwa kweli, lakini sijajua labda tunakuelekea labda ila mwaka tumeuona vizuri.
Mwaka mpya nimeupokea vizuri na matarajio yangu nategemea kujituma kufanya kazi ili niweze kuongeza kipato zaidi.
Safari ya mwaka 2019 ikiwa ndiyo imeshaanza, yapo matarajio ya Watanzania.
Namshukuru sana Rais na namuomba aongeze nguvu na wasaidizi wake sasa, kwa sababu wasaidizi wake wengi wanaona kama wanamfanyia yeye kazi, hawataki kufanya kazi kama ni kazi ya nchi. Huwa wanafanya kama vile wanamfanyia rais, na hii kazi sio ya rais jamani, ni kazi ya wananchi, kazi ya nchi yetu. Tuifanye sote kwa nguvu zote na kwa upendo na kwa moyo mmoja.
Kama unavyoona mbinu kama hizi za bodaboda ni ajira pia tosha kwa vijana, ambayo inakidhi kuendesha familia na mahitaji mengine, na siku zinasogea, tutasomesha watoto. Kwa hiyo tusidharau kazi zetu, kikubwa tu ni uaminifu na kuwa uangalifu barabarani unapokuwa unatumia chombo cha moto.
Moja ya shauku ni kuona hatua za kimaendeleo, suala ambalo Rais Dr. Magufuli anasema linawezekana kwa Watanzania kudumisha amani na umoja.
Kikubwa zaidi wa Tanzania tuendelee kuwa na mshikamano, tuipende Tanzania yetu, tuijenge amani yetu, tujenge umoja wetu, na kikubwa zaidi tuendelee kumtegemea Mungu na kumtanguliza Mungu katika kazi zetu, kila mmoja katika imani yake, tujue Mungu ndiyo muweza yote. Mimi nina uhakika kabisa na nina matumaini kabisa makubwa kwamba uchumi wa mwaka 2019 utapanda zaidi. Lakini kikubwa tumtangulize Mungu, tulinde amani yetu, tuitangulize Tanzania kwanza, lakini tuchape kazi.
Rais Magufuli hakuishia hapo, kwani hakusita kuonesha shauku yake kwamba mwaka 2019 unakuwa ni mwaka wa kila mmoja kutimiza wajibu wake.
Wajiamini watumishi, wasiwaonee watu, lakini watimize wajibu wao. Kikubwa umoja ni muhimu sana. Watu walipe kodi, wakulima walime, wanafunzi wasome, wavuvi wavue, wafanya biashara katika sekta mbalimbali wafanye, wenye viwanda watekeleze wajibu wao katika viwanda, kila mmoja katika eneo lake akatimize wajibu wake. Na mimi nina uhakika Tanzania inaelekea pazuri, na inaelekea pazuri sana. Ninaanza kuiona Tanzania mpya inakuja.
Tusiiachie Tanzania mpya, tuifike, tuikae na tuiishi, kwa sababu huu ndio wakati wa kuijenga Tanzania mpya.
Mungu ibariki Tanzania. Heri ya mwaka mpya 2019.
Mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali na kunyesha ndani ya dakika 40 imeziacha kaya zaidi ya 54 zikiwa hazina makazi, huku nyumba 16 kati ya hizo zikiwa zimebomoka kabisa na kujeruhi watu 6 katika kaya ya Nambizo wilayani Mbozi mkoani Songwe. Rose Mabwe ana taarifa kamili.
Azam News imetembelea eneo hili yalipotokea maafa na kuzungumza na waathirika waliokumbwa na dhoruba hiyo.
Tukio la jana nitaka kufa na watoto wanne, binti na vijukuu vyangu viwili. Kweli tokeo lilipotokea tulikuwa tumekaa mle ndani, nyumba ilitangulia kunyanyuka. Ilivyonyanyuka ikajirusha ikakaa tena.
Imeathiri cha kwanza nyumba, mazao aina zote ambayo yalikuwa yamepandwa katika maeneo husika ikiwemo kahawa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji anaeleza athari zilizojitokeza, huku mbunge wa jimbo la Mbozi Pasco Haonga akinaiomba serikali ya wilaya kuangalia chochote katika mfuko wa maafa kuwasaidia wananchi hao.
Hilo kutokana na hali halisi ya kubomolewa nyumba. Tuliwapata vijana, asilimia kubwa ilichukua vijana ambao karibu tuliwapeleka zahanati pale wasiopungua 9. Walioenda kupelekwa kwao walikuwa wawili, lakini wengine wote wakawa wamebaki kwa ajili ya kuendelea na matibabu hospitalini.
Jambo la kwanza, kuwatafutia maeneo ya muda, labda angalau hata mahema, sehemu za kuishi za muda. Lakini jambo la pili, kuweza kuwapatia chakula, kwa sababu chakula cha wananchi kimeharibika, hata kile ambacho walikuwa wamehifadhi ndani kimeharibika.
Azam News imemtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi Kazimbaya Makwega ili kufahamu ni hatua zipi zimechukuliwa na serikali kuwasaidia wananchi hao.
Kwanza wale wananchi nyumba zao nyingi zimebomoka, kwa wameiomba halmashauri tuweze kuwapa mbao za kuweza kuwezekea kurudishia yale mabati yao ya zamani.
Kijiji cha Utambalika kina kaya 1560 huku kikiwa na wananchi zaidi ya 8,000. Hekali 276 za mazao yote yamekwenda na mvua. Ombi lao kubwa ni kupatiwa mbegu za muda mfupi kwa kuwa muda wa msimu bado hupo. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Mamlaka ya mapato nchini imewataka walipa kodi kutosita kutoa taarifa katika vituo vya TRA pale wanapokumbana na kadhia za ulipaji kodi badala ya kufunga biashara zao na kuinyima mapato serikali. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo alipozungumza na Azam News jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba anatuarifu zaidi.
Kayombo amesema wapo walipa kodi nchini ambao wanapitia changamoto kadhaa ikiwemo malimbikizo ya kodi, ambapo TRA inawataka kupaza sauti ili wazifanyie kazi.
Walipa kodi wetu wale ambao wanakumbana na changamoto mbalimbali, labda ugumu wa kulipa, labda malimbikizo ni makubwa, au wanapitia changamoto mbalimbali za kibiashara, wasikae nyuma wakanyamaza, wajitokeze waende wakaone mameneja wetu wa mikoa, mameneja wetu wa wilaya. Wameshapewa maagizo kuwasikiliza walipa kodi, waweze kujua watawasaidiaje wakabiliana na changamoto za ulipaji wa kodi, lakini hatimaye waweze kulipa kodi zao, wasilazimike kufunga biashara zao, kwa sababu sisi biashara inapokuwa wazi ndipo tuna hakika wa kupata mapato. Biashara ikifungwa, basi mapato kidogo yanakuwa na wasiwasi. Sisi tungependa biashara zilizopo ziendelee kuwepo na zile ambazo zinatakiwa kufunguliwa ziweze kufunguliwa.
Katika hatua nyingine, akatoa tahadhari kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakichelewa kufanya malipo ya mizigo yao wanayoiagiza kutoka nje ya nchi.
Wajibu wa mfanyabiashara au mtu yote anayeagiza mzigo kujipanga kwamba ukiagiza mzigo ujue una fedha za kutosha za kulipia mzigo huo. Endapo siku 90 zitapita mzigo wako haujalipiwa, sisi tutatoa tangazo la siku 30 ili ujue ukomboe mzigo wako. Kama hujaukomboa, sisi tuna unadi. Ni utaratibu wa kiforodha na ni sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunayoifuata wote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hata hivyo, mamlaka ya mapato nchini TRA imewataka wafanyabiashara kuzingatia matumizi ya risiti za kielektroniki. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo mkoani Mwanza waliosajiliwa na kupewa namba ya mlipa kodi ya Mamlaka ya Mapato nchini TRA wamelalamikia hatua ya kutokuwa miongoni mwa wanufaika wa vitambulisho vipya vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli. Wakiongea na Azam News jijini Mwanza, baadhi ya wafanyabiashara hao wameomba serikali kuangalia upya masharti ya wanufaika wa vitambulisho vipya ili kila mwenye sifa apewe. Innocent Alois amekutana na wafanyabiashara hao.
Zaidi ya wafanyabiashara 20,000 jijini Mwanza waliunganishwa kwenye mfumo wa mlipa kodi mwaka jana, wakipewa TIN namba ili kutambuliwa na kuchangia kidogo kwenye pato la taifa.
Tumefanya utafiti umeonyesha idadi kubwa ya wajasiriamali wadogo ni akina mama na vijana. Lakini je, miundombinu ikoje? Mazingira yakoje?
Wengi wao wana mitaji chini ya milioni 4, lakini namba hizo sasa ni kama mzigo kwao.
Na kama una tini hauruhusiwi kuchukua kitambulisho. Na ukija kuangalia ule mtaji wangu haukizi hata 500,000.
Kwa hiyo mimi sina uwezo tena wa kuendesha tini.
Nikipata kitambulisho siwezi nikaacha kulipa hata siku moja.
Mkurugenzi wa Manispaa Ilemela John Wanga anawatoa hofu wote waliosajiliwa kama walipa kodi.
Inaweza ikatokea mfanyabiashara mwenye mtaji wa chini milioni, lakini ashasajiliwa na TRA, huyo hahusiki katika vitambulisho hivi kwa sababu tayari yeye ameshasajiliwa, na endapo anafanya biashara yake na hapati faida, TRA hawezi kumtoza kodi kwa sababu biashara yake haitoi faida.
Kwa wilaya ya Ilemela pekee, wafanyabiashara wadogo 5,000 tu wanakadiriwa kunufaika na vitambulisho vipya, huku wengine maelfu mkoani hapa wakishindwa kukidhi vigezo. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini yameibuka malalamiko ya kukatika kwa huduma ya mtandao katika baadhi ya maeneo, ikielezwa kuwa ni udhibiti wa matumizi ya mitandao ya kijamii katika kusambaza matokeo ya awali. Tupate taarifa zaidi.
Hapa ni mjini Kinshasa ambako maafisa wa uchaguzi wameonekana wakiendelea na zoezi la kuhesabu kura linalofuatiliwa kwa karibu na mamilioni ya Wakongo. Shauku kubwa ni matokeo ya urais yanayotarajiwa kuanza kutangazwa Jumapili ijayo kabla ya matokeo rasmi kutolewa Januari 15.
Ils ont fait ça, peut-être ils ont peur de la publication des résultats des élections.
Wanahofia pengine matokeo ya uchaguzi yatasambazwa. Hawataki matokeo ya awali yasambazwe kwenye internet na kuwafikia watu mapema kabla ya tume ya uchaguzi haijatangaza. Ieleweke kuna hofu kuwa matokeo yatachezewa.
Soit tripatouillage des résultats, c'est ainsi que
Wakati matokeo yakisubiriwa, kumeibuka malalamiko katika baadhi ya maeneo ikiwamo hapa Goma, ambapo wakazi wake wanasema huduma za mtandao zimekatwa. Malalamiko hayo yanakuja wakati ambapo kampuni kubwa za simu za Global na Vodacom zimenukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari nchini DRC zikidai kuelekezwa na serikali kukata huduma za mtandao.
Ça nous embête parce que nous sommes dans la période de la Nous avons nos frères qui sont dans des pays à l'étranger, il faut communiquer avec eux sur les réseaux Internet.
Inatushangaza sana hii hali ikizingatiwa tupo kwenye mavuno. Tuna marafiki na ndugu walio nje ya nchi na tunahitaji sana mtandao ili tuweze kuwasiliana nao. Kwa kuwa wamekata mtandao, hatuwezi tena kuwasiliana nao.
Mais comme ils ont coupé les réseaux, on n'a pas moyen de les atteindre pour la communication.
Uchaguzi mkuu wa nchini DRC umefanyika baada ya vuta ni kuvute ya miaka miwili ya kucheleweshwa kwake, hali iliyozua vurugu na machafuko. Kwa mara ya kwanza, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kushuhudia viongozi wake wakibadilishana madaraka kwa njia ya uchaguzi tangu nchi hiyo ipate uhuru wake mwaka 1960 kutoka kwa Mbelgiji. Rais Joseph Kabila anaachia madaraka baada ya kuiongoza DRC kwa miaka 17.
Naam, nimerejea tena kuendelea na taarifa hii ya habari na sasa moja kwa moja naelekea huko mkoani Arusha ambapo matumaini ya wanafunzi waliokuwa kwenye hatihati ya kukosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza mkoani humo mwezi huu yameanza kufufuka baada ya ujenzi wa madarasa kuendelea vizuri mpaka sasa. Ramadhani Mvungi amefuatilia jitihada za ujenzi huo wa madarasa.
Katika shule mbalimbali za sekondari jiji la Arusha, mafundi wa ujenzi wapo kwenye harakati za usiku na mchana kujenga vyumba vya madarasa kukabiliana na uhaba uliopo. Katika jiji la Arusha peke yake, wanafunzi 10,357 walifaulu kujiunga na kidato cha kwanza, lakini waliopangiwa shule ni 1901 na sababu ni uhaba wa madarasa.
Kabla ya shule kufunguliwa tutaona maajabu sana. Inawezekana tukawa tumewezeka. Hii wiki moja hii tunaweza tukafanya maajabu makubwa sana.
Kuna gorofa ambalo litakamilishwa lina vyumba 4, likikamilika lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 200.
Taarifa ya mwisho iliyotolewa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha ilieleza kuwa jiji la Arusha pekee kuwa na upungufu wa vyumba 63. Na sasa ni mguu kwa mguu. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akiambatana na watendaji mbalimbali wa jiji la Arusha anakiri kuwa sasa hofu itakwisha kwa kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa watapata nafasi kutokana na kasi ya ujenzi wa madarasa hayo.
Wanafunzi wote waliofaulu kuanzia maksi 250 mpaka maksi 100 ataanza kidato cha kwanza kabla ya tarehe 20.
Kupitia mwongozo wa ofisi ya Rais TAMISEMI, badala ya wanafunzi kupangwa 40, sasa hivi wanapangwa wanafunzi 50. Kwa hiyo imetusaidia kupata madarasa mengine mapya 40. Kwa badala ya kujenga madarasa 63, sasa hivi tutakuwa tuna kazi ya kujenga madarasa 23. Na nimepita kuona hiyo kazi inakwenda vizuri, na ni matumaini yangu kwamba kutokana na kazi kubwa ambayo inafanywa na jiji la Arusha, tutakapofungua shule tarehe 7 mwezi wa kwanza, hakuna mwanafunzi yeyote ambaye atakosa nafasi ya kwenda shule.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kesho anatarajia kuanza ziara ya kikazi ya siku 4 mkoani Ruvuma ambapo atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi. Lakini kama anavyotueleza Mawazo Maijengo, baadhi ya miradi ambayo mwaka jana Waziri Mkuu aliagiza ikamilishwe bado haijakamilika.
Wa Waziri Mkuu katika mkoa wa Ruvuma umetangazwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu atafungua soko la mazao la OTC Lilambo. Baada ya hapo ataelekea katika kijiji cha Muungano Zomba ambapo ataweka jiwe la msingi la mradi wa maji uitwao mradi wa maji wa Ruyehela.
Waziri Mkuu anatembelea miradi hiyo huku kukiwa na kusuasua kwa baadhi ya miradi ambayo mwaka jana aliitolea maagizo ili iweze kukamilika haraka, ambapo mradi wa machinjio unaojengwa kwa gharama ya zaidi ya bilioni 2 hapa Songea unaendelea kusuasua, huku ujenzi wa jengo la TANESCO ambalo mwaka jana waziri mkuu alipokuja aliufanyia uzinduzi na aliahidiwa kwamba kufika mwezi wa 3 mwaka jana jengo hilo lingeweza kukamilika na kuanza kufanya kazi, lakini hadi sasa ni kimya, huku kukiwa na sitofahamu ya vifaa vinavyotumika kujengea jengo hilo. Jengo hilo lote liliwekwa vyoo, lakini alipoondoka waziri mkuu vyoo hivyo vilishushwa.
Kutoka hapa Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Polisi mkoani Kagera inamshikilia mtu mmoja aitwaye Octavian Valentin, mkazi wa manispaa ya Bukoba, kwa kukutwa amevaa sare za Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ na akituhumiwa kuzitumia kuwatisha wananchi akidai kuwa yeye ni askari wa jeshi hilo. Kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malima amesema kijana huyo ni mlinzi wa kituo cha afya cha Nshambya na alikamatwa akiwa katika eneo la machinjio yaliyopo mtaa wa Kamizilente.
Jioni saa 12 huko katika maeneo ya mitaa ya Rwamshenye machinjioni, huyo mtu alikutwa akiwa amevalia sare za jeshi la wananchi, lakini baada ya kushtukiwa na baadhi ya wanajeshi wa askari wa jeshi la wananchi walitoa taarifa polisi, na polisi kwa kushirikiana na askari hao wa jeshi la wananchi tuliweza kumtia mbaroni na kumfikisha kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Ni kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi. Na sasa ni wasaa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Jamali Hashim.
Heri ya mwaka mpya 2019. Hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Tukitarajia kwamba mvua zinaanza kupungua kwa kiasi fulani, lakini baadhi ya maeneo mvua zinaendelea kunyesha usiku huu. Tunatarajia kwamba mvua katika baadhi ya maeneo machache, hasa katika jiji la Dar es Salaam usiku huu, tukitarajia mvua zikiendelea kunyesha. Mchana zimejitokeza mvua katika baadhi ya maeneo na usiku tutatarajia mvua.
Pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tunatarajia mvua katika baadhi ya maeneo, hali kadhalika hapa Mbeya pamoja na Songea tukitarajia mvua katika baadhi ya maeneo, mji wa Sumbawanga vile vile tukitarajia mvua. Maeneo haya yaliyobakia hasa ya Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Maeneo mengine yaliyobakia hasa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, katikati mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaofanya safari zao usiku na hali kadhalika wavuvi. Ziwa Victoria hali iko shwari kabisa, wale wanaotumia vivuko wanaweza wakasafiri bila shida kabisa. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Jiji la Dar es Salaam tutakuwa na mvua katika baadhi ya maeneo, hapatakuwa na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Mkoa wa Kilimanjaro ukitarajiwa kuwa na nyuzi joto 35, patakuwa na hali ya joto fulani. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, isipokuwa katika mji wa Musoma tu tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi yetu tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma pale, hali kadhalika mji wa Morogoro. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Mji wa Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na hapatakuwa na vipindi vya jua. Mwaka mpya ndo tumeuanza hivyo, na mvua hivi zikianza kuendelea katika baadhi ya maeneo ni neema sana katika nchi yetu. Tunasisitiza na tutaendelea kusisitiza sana tu, ni vema wakulima wakaendelea kutumia mvua hizi kuangalia kwa namna gani wanaweza kuzalisha mazao yanayoendana na hali. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamali Hashim, nikurejeshe kwake Rose Mrutu kwa ajili ya kuhitimisha habari. Asante, alamsiki.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ni Rose Mrutu kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hii ya habari iliyoanza kwa mwaka huu 2019. Siku mwema, nikutakie tu mwaka mpya mwema.